Tupo tayari kuja hapa KMC, tupo tayari kuja hapa kuja kupambania championi wetu wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Tuko tayari, ima kwa heri, ima kwa shari. Tuko tayari, ndio maana tumekuja hapa. Yaani hapa tumekuja, kwa Waislamu wanasema hii ni vita ya jihadi. Vita ya jihadi haina maneno mengi, ni uso kwa macho, pua kwa mdomo, hivi uso kwa uso. Tupambane sasa. Kama wewe ni mwanaume katiza mbele. Hii ndio vita ya jihadi. Vita hii sio vita ya kukaa Kariakoo kutupa maneno kwamba hey, hii ni vita ya jihadi, yaani uso kwa macho. Waambieni watu wadogo ambao waitangaza vita. Sasa Young Africans tuko tayari, na hiyo vita ni vita ya jihadi, yaani uso kwa macho, akimbiwi mtu. Tukikutana tunamalizana hapa hapa KMC Complex.
Kilichowakimbia Azam Complex ni nini?
Hatujakimbizwa Azam Complex, yaani kukimbizwa hapana.
Yaani mlichokimbia kule.
Kilichotuleta hapa sababu ya msingi sana ni upweke tu. Huwezi kukaa mbali na mai wako miezi mitano.
Kwamba mmewamisi watani wenu.
Upweke, yani upweke umetusumbua sana upweke. Kila muda tukikaa tukilala nyoo zinauma. Ndugu zangu, hata nyie mpo kwenye familia, unawezaje kukaa mbali na mtu wako miezi mitano? Tuleta hapa ni upweke tu, hamna kingine, upweke tu. Hata huyo KMC anatumia uwanja huu, uwanja pia sio wa kwake. Uwanja ni wa halmashauri ya Kinondoni, ni pesa zetu walipa kodi wa Kinondoni. Hapa atakayeona anabana ndo atakayepisha. Yaani ipo kama njia ya treni, ipo kama reli. Ukiona banwa pisha, mwanaume apite. Ndio tumekuja hapa. Kwa hiyo iwe ni huyo mai wetu, iwe ni huyo KMC, mwambie tumekuja sasa wakubwa wa nchi ambao tunatakiwa tutafune pia matunda mazuri ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa.
Kuna kipindi mlisema hata ikiwezekana Bunju tutaenda.
Yes, sababu tulikuwa tuna confidence. Mimi muda mrefu sana nilishasema kwamba nilikuwa naona yani kitendo cha Yanga kuwa mbali na mtu wake kinatunyima raha. Kwa hiyo nikawa najaribu kushauri muda mrefu, jamani, huu upweke utatumaliza. Alhamdulillah viongozi wametusikia, wana Yanga wametuleta karibu na mtu wetu. Hapa burudani itapatikana. Na nawahakikishia hapa wewe tusimalize miezi mitatu hapa.
Kwa nini?
Ukasikia kwa mtu kachomoka hapa.
Msie mkawa nyie.
Ah, subutu. So wanatujua kwa nafisi tulikuwa wote Azam wakarudi huku. So walitukimbia Azam wakaja huku. Wanajua akishafika nini kinafuata.
Kwa mmedhamiria kuwakimbiza.
Sisi tumedhamiria kuja kupata raha na tunawaomba sana asitokee mmoja katika wawili wanatumia uwanja akatoka. Tutulie wote hapa tupate raha. Hizi ni hela za serikali hizi. Hapa apongezwe Mama Samia, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ukiona wewe kinakubana bana, maana taarifa tunazo tangu jana, wanatumatuma vimessage, wanapiga piga simu kwa mkurugenzi, imekuwaje umewaruhusu Yanga waje uwanjani wetu na nini na nini? Mkurugenzi akawajibu kiungwana kabisa, uwanja wenu. Ilikuwa neno lake ni hilo tu kwenye message, uwanja wenu. Sasa nakwaje? Si nacheza papa na wao wanacheza, akaambia kwa Mkapa ilikuwaje? Si mlikuwa mnacheza nyinyi Jumamosi au Jumapili, mna wasiwasi gani? Hii ni hela ya serikali, ni kazi ya Mama Samia, kila Mtanzania anatakiwa ajivunie nayo. Na tumekuja kujivunia matunda ya serikali hapa.
Ikitokea wanahama,
Kama uongozi pengine mshafikiria kuwa na uwanja wenu ili kuepusha hili ambalo
Sheikh watupeleka mbali sana. Sisi tunafikiria kukaa hapa kwanza. Hayo mambo mengine baadaye. Hapa kwanza tufaidi.
huyo mai wenu akitaka kuhama, je, mtamfuata?
Na hiyo ndio taarifa nataka nitoe hapa. Akijichanganya kwenye miezi mitatu akashift, ajue sisi tunabonyeza shift button. Yaani ulipo tupo.
Kienda Bunju.
Tutafika hadi Kisarawe, sio Bunju tu. Atakapokanyaga tupo naye. Yaani atakapotia mguu tupo naye. Hii nchi huru bwana. Unapotia mguu tupo naye. As long as kuna magoli na pitch kitaumana.